Achonyi Similani. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Ferdinand Kai. Ukipenda unaweza niita mjukulu wa Kaifungo ama mjukuu the father. Mimi ni mkazi wa Mtwapa, Shimo la Tewa Ward, Kilifi South Constituency, na vile vile chitovu changu chomzikwadindiri pachina Fungo. Nimerekodi hii video sana sana nataka kuaddress wakazi wa Kilifi South Constituency, na hii ni baada ya kuenda kwa mkahawa fulani sitotaja, nikakutana ama nikakaa karibu na aspirant mmoja wa ubunge hapa Kilifi South. Kuna jamaa anatafuta ubunge hapa Kilifi South na nilimsikia bagaga masikio gangu gaga, nilimsikia, sitamtaja jina, lakini alikuwa anazungumza na wenzake, walikuwa wamekaa watu watatu, na kitu nilichomnukuu kwamba haha Kilifi South tamimi nchibigro nchipata ubunge ndatua shughuli zangu nidzendereze tao bado miaka 5 kamundano na modebe nisindema kamare. Hilo ndo kitu ambacho aliongea, that is what he said, na hiyo ndo sababu kubwa mimi sahi na shoot hii video. Unaona kwenye imefikia sasa, imefika mahali mpaka wale ambao wanapigania ule uongozi wanasema kwamba wanataka wachukue wafanye shughuli zao, baada ya miaka 5 waende zao, hata wasisimame. Hii nilikaa nikafikiria, nikaona kwamba inaletwa na hii tabia yetu sisi kama wakazi wa Kilifi South, kila baada ya miaka 5 tunabadilisha wabunge. Mimi nimezaliwa 1987 na nakumbuka 1988 nilikuwa na mwaka mmoja, lakini nikifuatilia historia naona kwamba ndio eneo bunge la Bahari constituency lilizaliwa, na wakati ule akapigiwa kura Francis Mtanalewa, alikuwa anaitwa Timothy Mtanalewa, akapigiwa kura. Baada ya miaka 5 akatolewa, akaingia Safari Mumba. Safari Mumba, that was in 1992. Ilipofika 1997, Safari Mumba naye baada ya miaka 5 akatengenezewa kasumba ile ya kura kuvua chiko. Namba yeye kaenda kazi hiyo sibe kazi ni kuvua chiko tu. Akatolewa, akaingia Jembe Mwakalu. Jembe Mwakalu mwaka wake wa kwanza wa pili, that was in 1997 nakumbuka. I was in upper primary. Akaingia akafanya kazi, lakini kwa sababu ya mipango ya Mungu maradhi akamwandama. So nakuta part kubwa ya yeye kama mbunge ilikuwa ni in and out of the hospitals. So tukikaribia elections za 2002 tukampoteza, na Mungu akatubariki na Hamisi Joe Matano Hamisi. Kama kweli Kilifi South tumekuwa tukichagua viongozi kwa utendaji wao kazi, basi labda hata leo huyu Joe Hamisi ndo angekuwa ni mbunge wetu. Lakini Joe Hamisi tulimtoa tukamweka Ben Gunda. Ben Gunda naye miaka 5 ilipoisha ile 2013, bahari ikagawanywa ikazaa Kilifi South na Kilifi North. Kilifi South tukamtoa Ben Gunda tukamweka Mustafa Idi. Kufika 2017 tukamtoa Mustafa Idi tukamweka Mheshimiwa Ken Chonga ambaye ndio ni mbunge wetu hadi leo hii. Sasa hiyo kitu ambayo nilisikia kwa huyu mgombea eneo, mgombea ubunge wa 2022 ambaye anasema yeye sana anatafuta ubunge, na akisimama kwa majukwaa anasema ana uchungu sana. Yale aliongea ndio yalinitia mimi uchungu na hasira ya kwamba lazima Tuelimishe vijana, tuelimishe wazee, tuelimishe wamama, yani kwa ujumla tuelimishe wapigaji kura wote wajue umuhimu wa kujenga viongozi wetu. Kati abunge wanabiga tamu tahu kwenderera, angegagomba gogala mala apate ubunge, ili akale andehenda biashara ze, ahende shughuli ze, adzifufule chiuchumi, kisha arichane nasi, taseme kamare 2027. Huyo mtu hana nia nzuri, na ndio maana tunataka tuelimishe wananchi wa Kilifi South kwamba hii tabia yetu ya kubadilisha wabunge kila baada ya miaka 5 haitusaidii. Toka 1988, mimi navyola 1987, na mwaka mwenga nera wakati huo. Be chila miaka 5 hunabadilisha, chila miaka 5 hunabadilisha, chila miaka 5 hunabadilisha. Haitusaidii hii strategy. We need to change our strategy. Hata ukiangalia maeneo bunge mengine yenye tabia kama hizo, kama vile Kaloleni, wana tabia hiyo ya kubadilisha badilisha wabunge pia wao. They're struggling. Wana struggle kiupande wa maendeleo. Sasa we need to change our strategy, man. Kuna maeneo bunge ambayo wana wabunge ndani ya, wamekaa pale term tatu, term nne. It doesn't mean that those MPs are perfect, 100% perfect. No. Wale pia wana mapungufu yao, lakini wapigaji kura wao wameamini katika kuwajenga. Leo hii hapa kwaweza tokea shida Kilifi South. Kitambo mbunge aandike mabarua huku na huku na huku, aregeshwe huku, aregeshwe huku, sisi tunaendelea kuumia. Kuna wabunge ambao wametengeneza connection, amekaa pale bungeni ndani ya miaka 5, terms tatu, miaka 15, miaka 10, miaka 20, amekaa pale bungeni. Huyo ni mtu ambaye hahitaji hata appointment kwenda kwa waziri, manake zile connections amezijenga, ule urafiki, ile rapport ambayo amecreate na wale watu, network yake ambayo ametengeneza ni kubwa. Yeye ni mtu ambaye anaweza chukua simu akampigia president direct, ana direct line ya president, amwelezee shida ya wapigaji kura wake, na shida zinatatuliwa namna hiyo. Lakini sasa sisi kazi yetu, mtu amefika pale ndo ameanza kutengeneza connections, ameanza kujuana na watu huku na huku, ameanza kupanua mabawa, tunamtoa, tunaweka mpya, yuenda anza upya tena. Yeye naye tunamwona hajafanya kitu, tunamtoa. Hai, kaenda kusaidia. Ingekuwa inasaidia, basi sasa tungekuwa tuko mbali sana. Hii miaka ambayo tumebadilisha wabunge kila baada ya miaka 5, ingekuwa hii strategy inatusaidia sisi kama wapigaji kura, saa hii Kilifi South ingekuwa ni eneo bunge ambalo ndo limesonga mbele kushinda yote. Lakini tuko wapi? Huhiko. Sasa hii tabia haitusaidii. Ndio maana mimi na vijana wenzangu tumeamua kushikana. Tumekuja na ngurumo, tumekuja na ngurumo ya kisiasa ambayo inaitwa Kilifi South Youthquake. Tunataka tuzunguke hii Kilifi South nzima, tuelimishe vijana, wazee, wamama na kila mpigaji kura, tumwelimishe umuhimu wa kujenga viongozi wetu. Na hatutaki kujenga viongozi tu, bali tunataka kujenga wale viongozi ambao wameonyesha potential, kiongozi ambao wameonyesha kwamba wana nia, wana uwezo, wana mikakati ya kutusongesha mbele. Sasa wale ambao wanaleta propaganda na kupiga vita viongozi wetu, saa hii watu wamebadilika na tuko chonjo na tuko macho, tunaangalia, tunawaangalia na jicho la tatu. Na katika harakati za kuzunguka kuelezea wananchi wa Kilifi South umuhimu wa kujenga viongozi wetu, pia tutakuwa tunafuatilia ile miradi ambayo viongozi wetu wamefanya, haswa mbunge. Mbunge vitu ambavyo wamefanya, ili tuvilete kwa meza na nyinyi kama wapigaji kura muvione, kisha tutaamua kwamba kweli huyu mtu anafaa kujengwa au la. Ni hilo tu ndio nilikuwa nataka kuelezea kwa sasa, lakini kaeni mkao wa kula. Saa hii Kilifi South Youthquake tunakuja imara, tunakuja na uwazi na tunakuja kuelimisha kila mmoja wetu ambaye yuko hapa. Lazima ukale undabadilikani. Kaweza kala chila saa hunaishi maisha garau garau kwenda. Chila saa unereka chilongozi musha kura. Chila saa unereka chilongozi musha kura. Fikara utakaza kumanyana na atu, ndo uanza kumanyamanya na atu, sino una mombozo ni kamunjine. Haitusaidii. It doesn't help us.
Mimi hangu ni mutsanga. Ta rero nikala na mitani wa baba. Bado Kilifi South ama bahari Kilifi South bado iko vile vile tu. Hakuna kitu tangible ambacho tunaweza sema hii ni kitu ambayo imefanyika. Mpaka sasa. Sasa hii Ken Chonga ameingia, at least ameonyesha ule uwezo. Daraja lile la Muhomkulu limekuwa sugu. Limekuwa sugu. Sasa hii daraja limepatikana, contractor ndo analeta fijisugu huku na huku, lakini daraja linasonga na mwisho naamini kwamba litamalizika. Sasa bado mbunge achukue lami kuanzia Chasimba ailete mpaka Mtwapa, tunataka kumtoa tuweke mwingine aje na mambo mengine, barabara zibaki hivyo hivyo. Ndivyo malavyo hivyo. Hiyo haitusaidii. Nataka jamani tufunguke macho, tuangalie ili tuwe na nia kwamba tunasonga mbele, tusonge mbele, tusirudi nyuma wala tusibaki pale pale. Asanteni. Kwa hivyo next tutakuja kuanza kuonyesha zile projects ambazo mbunge wetu amekuwa akifanya, ili hii kasumba kala be wenda hiro, be wenda hiro iwe haitakuwepo katika hiki kizazi chetu. Haiwezi kuwa ati mbunge ati hajafanya kitu. Hiyo ni propaganda, huo ni uongo. Na utakuta mtu na akili zake yeye naye pia anafikiria vitu kama hivi, anadanganywa kisiasa. Ha? Hiyo hatutakubali kama Kilifi South YouthQuake, hatutakubali hilo. Asanteni, na naomba msubiri tu kadi sahihi tunashirikiana na vijana wenzetu tukave zile project zote, halafu tutawaletea hapa tuziweke kwa meza na tuangalie, je, huyu mbunge wetu ameonyesha potential ya kwamba anaweza au la? Tukimsupport atatufikisha mbele au la? Kisha tupige kura kwa vitu kama hivyo, tuanze kufikiria vitu kama hivyo. Asanteni na nitarudi tena.